Halo, halo Pioneers, habarini za muda huu, habarini za siku mbili tatu za sikukuu ya Christmas na tukielekea kwenye mwaka mpya wa 2025. Ndugu zangu Pioneers, nimeamua leo kuongea na nyie angalau kuweza kuwapa mawili matatu kuhusiana na tamko lililotolewa na core team kama wiki moja iliyopita likizungumzia ni lini uzinduzi wa mradi wetu utafanyika. Ndugu zangu wengi sana Pioneers naona wamekata tamaa na wengine wakizungumza haya na yale, lakini lengo lote lile ni kama vile kuna baadhi ambao wamekata tamaa na kuna baadhi hawafanyi hata mining, hawaactivate akaunti zao sasa hivi, wako kimya, wamekata tamaa. Ninasema kwa audio hii, kwa video hii, usikate tamaa Pioneers. Mradi umeshakuwa matured, mradi umeshakomaa, mradi unakwenda kuzinduliwa sio muda mrefu, kama core team walivyozungumza kwamba ifikapo robo ya kwanza ya mwaka wa 2025, ina maana mwezi wa kwanza, wa pili na watatu, wakati wowote mradi utazinduliwa. Ndugu zangu Pioneers, ningependa kuambia huu mradi sio mradi mdogo, ni mradi mkubwa sana. Mradi sasa hivi una takribani zaidi ya pioneers ambao wako active, ambao wako hai zaidi ya pioneer milioni 60, lakini ninaamini wakati mradi unakwenda kuzinduliwa ni zaidi ya pioneer milioni 100 kwenye huu mradi watapatikana. Kupatikana ina maana kuwa hai. Sasa mradi huu ambao tunasema ni mkubwa, ni mradi ambao ni wa kiulimwengu, sio mradi labda ni wa taasisi moja au ni mradi wa mtu mmoja. Hapana, huu mradi ni wa kiulimwengu, ni mradi wa kimkakati, ni mradi ambao unakwenda kuleta mabadiliko makubwa sana katika tasnia hii ya cryptocurrency, katika tasnia hii ya sarafu mtandao. Kwa hiyo sio mradi mdogo kama vile ambavyo tunavyofikiria au tunavyowaza, ni mradi mkubwa sana. Mradi wetu utakwenda kuzinduliwa katika robo tatu ya mwaka huu wa 2025 kama walivyozungumza core team, ina maana tarehe 31 Januari 2025 itakuwa ndio mwisho wa kile kipindi cha grace period, kipindi cha neema, na tunatarajia baada ya hapo, ina maana mwezi Februari, mwezi Machi ni mwezi ambao tutakwenda kushuhudia mradi ukizinduliwa kama walivyozungumza core team kwamba kabla ya mradi kuzinduliwa katika hiyo robo ya mwanzo ya mwaka wa 2025, wao wenyewe core team kwa mara ya kwanza wamesema kwamba watakwenda kutaja tarehe rasmi ya kuzindua huu mradi. We will announce the specific date to the community. Kwa hiyo kama tarehe rasmi itakuja kutangazwa, na hiki kitu hakijawahi kutokea, ndio kimetokea kwenye tamko la juzi, na wao wenyewe pia kwa mara ya kwanza wanasema kwamba wanakwenda kutangaza open mainnet katika robo ya mwaka 2023, kota ya kwanza ya mwaka 2025. Kwa maana hiyo mategemeo ni makubwa, safari hii hakuna tena kuahirisha. Zile condition zote ambazo zilikuwa tunazo mwanzoni, sasa hivi zile condition hata hawajazitaja. Kwanza suala ambalo limebakia la migration liko upande wao wa core team. Kwa hiyo core team hili liko kwao na wameshalifanyia kazi muda mrefu, na mnaona kasi ya migration inavyokwenda. Suala la KYC tumezidi malengo zaidi ya milioni 18 wako KYC. Suala la hizi dApps nalo pia liko ndani ya mikono yao na nafikiri nao pia litakuwa limekamilika. Lakini yote kwa yote, Pioneers, endelea kufanya mining, usiache. Huu mradi ni mradi wa kimkakati, ni mradi wa kimkakati wa ulimwengu, sio mradi kama nilivyozungumza awali wa mtu mmoja. Lakini pia vile vile kwenye masuala ambayo tunasema mazingira ya nje ya mradi, mazingira ya nje ya mradi ni mazuri, tena mazuri sana. Hii tunasema kwamba external environment factors hii tuiondoe kabisa, kwa sababu mazingira tuliokuwa nayo mpaka sasa hivi, hata mradi ukifunguliwa sasa hivi hautaweza kuathirika kwa mazingira ambayo tunayo nje. Lakini pia vile vile taifa kubwa ambapo huu mradi umetoka katika taifa la Marekani, nafikiri wamefanya uchaguzi salama, umeisha salama, na tunatarajia tarehe 20 mwezi Januari kiongozi ambaye amechaguliwa kule ataweza kupewa madaraka yake rasmi katika ikulu ile ya Washington. Kwa maana hiyo Huu mradi kwenye masuala ya mazingira ya nje, mazingira ya nje mpaka sasa hivi yako vizuri tu na hayana shaka yoyote, lakini ni mradi ambao ndugu zangu ambao mmesimama kumaini, endeleeni kumaini. Huu mradi unakwenda kubadilisha maisha kama walivyozungumza wao wenyewe, wanataka kuleta mabadiliko ya uhuru wa kifedha, uhuru wa kifedha katika ulimwengu mzima, lakini pia kuwe na mgawanyo, lakini pia vile vile kuondoa umaskini, kwenda kuzalisha matajiri wapya. Matajiri wapya watakwenda kuzalishwa kwenye huu mradi. Kwa hiyo ndugu zangu pioneers, nawaomba muendelee kufanya mining, muendelee kufanya mining. Lakini katika kufanya mining huko tuhakikishe kwamba tunakwenda na sisi pia kutekeleza wajibu wetu. Kila pioneers ahakikishe kwamba anakwenda kushiriki katika barter trade. Barter trade ambayo tunataka kuifanya sasa hivi Tanzania ni barter trade ambayo tunataka ifanyike katika vikundi vidogo vidogo. Ina maana mmekutana watu 10, watu 8, tufanye barter trade. Tusisubiri zile barter trade kubwa za kufanya michango tunakaa mwezi mmoja, miezi miwili, hapana. Tuende katika barter trade katika vikundi vidogo vidogo. Lakini pia vile vile tuhimizeni timu zetu kama wale ambao wamesimama sasa hivi kufanya mining, basi waendelee kufanya mining. Mradi unakwenda kuzinduliwa. Mradi unakwenda kuzinduliwa, na mradi huu muelewe ni tofauti na miradi ambayo imepita, ambayo tunasema ni miradi ya kijadi. Miradi ya kijadi ndio ile ambayo ilikuwa inaingia inategemea demand and supply, inaingia ikiwa katika thamani ndogo, inapanda polepole kukiwa na mahitaji na uadimu wa ile bidhaa. Lakini sisi kwetu huku tuna GCV katika mradi wetu. Mradi wa GCV ni mradi ambao hawa wanaharakati wakiongozwa na Doris CN wameweza kufanya kazi nzuri na kubwa, na mpaka tukaweza kupata thamani. Hatusemi bei ya sarafu yetu, hapana, tunasema thamani ya sarafu yetu mpaka sasa hivi kuweza kufikia dola 314,159. Haya ni maendeleo makubwa, na ukienda hata katika blockchain ukiangalia mifumo yote imekubali kodi hii ya dola 314,159. Kwa hiyo tuko katika matarajio makubwa sana ya huu mradi kwenda kufanikiwa, na sio tu kwamba open mainnet ije ifunguliwe, hapana. Kikubwa zaidi tunahitaji mradi ufunguliwa na malengo yake yaliyotarajiwa yaweze kutimia. Kwa maana hiyo, ndugu zangu pioneers, kwa video hii ninawaomba kila mmoja atekeleze wajibu wake. Wajibu wa kwanza, hakikisha unafanya mining. Keep mining, keep mining. Hilo la kwanza. La pili, bado tuendeleze kuzidisha kukomaza mfumo wetu kwa kufanya barter trade katika vikundi vidogo vidogo. Kila mkoa uhakikishe unafanya barter trade. Uzuri sasa hivi tuna ma GCV kwa kila mkoa. Kila mkoa kuna ma GCV watatu, kuna head GCV wa mkoa husika, kuna head GCV ambaye anasimamia masuala ya education, kuna head GCV ambaye anasimamia masuala ya ecology. Kwa hiyo haya yote haya yametengenezwa na hawa watu ambao ni wanaharakati wakiongozwa na Doris Yen kuhakikisha kwamba mradi umefanikiwa, na mpaka hatua ambayo tumefikia tumeweza kufanikiwa. Kwa hiyo tusiache kuendelea kufanya mining, tuweze kufanya mining. Na core team wenyewe Disemba mwaka 2023 core team walisema we are created to ensure that Pi Network has a foundation necessary to succeed in the long term. Kwa hiyo huu mradi wao hawauhitaji tu kwamba mradi wa kuzinduliwa alafu uishie katikati, hapana. Ni mradi ambao unatakiwa uzinduliwe, lakini uwe ni mradi wa muda mrefu. Mradi sasa hivi una takribani zaidi ya pioneers ambao wako active, ambao wako hai zaidi ya pioneer milioni 60. Lakini ninaamini wakati mradi unakwenda kuzinduliwa ni zaidi ya pioneer milioni 100 kwenye huu mradi watapatikana. Kupatikana ina maana kuwa hai. Sasa mradi huu ambao tunasema ni mkubwa ni mradi ambao ni wa kiulimwengu, sio mradi labda ni wa taasisi moja au ni mradi wa mtu mmoja, hapana. Huu mradi ni wa kiulimwengu, ni mradi wa kimkakati, ni mradi ambao unakwenda kuleta mabadiliko makubwa sana katika tasnia hii ya cryptocurrency, katika tasnia hii ya sarafu mtandao. Kwa hiyo sio mradi mdogo kama vile ambavyo tunavyofikiria au tunavyowaza, ni mradi mkubwa sana.
Mradi wetu utakwenda kuzinduliwa katika robo tatu ya mwaka huu wa 2025 kama walivyozungumza core team. Ina maana tarehe 31 Januari 2025 itakuwa ndio mwisho wa kile kipindi cha grace period, kipindi cha neema, na tunatarajia baada ya hapo, ina maana mwezi Februari, mwezi Machi ni mwezi ambao tutakwenda kushuhudia mradi ukizinduliwa kama walivyozungumza core team kwamba kabla ya mradi kuzinduliwa katika hiyo robo ya mwanzo ya mwaka wa 2025, wao wenyewe core team kwa mara ya kwanza wamesema kwamba watakwenda kutaja tarehe rasmi ya kuzindua huu mradi. We will announce the specific date to the community. Kwa hiyo kama tarehe rasmi itakuja kutangazwa, na hiki kitu hakijawahi kutokea, ndio kimetokea kwenye tamko la juzi, na wao wenyewe pia kwa mara ya kwanza wanasema kwamba wanakwenda kutangaza open mainnet katika robo ya mwaka 2023, kota ya kwanza ya mwaka 2025. Kwa maana hiyo mategemeo ni makubwa, safari hii hakuna tena kuahirisha. Zile condition zote ambazo zilikuwa tunazo mwanzoni, sasa hivi zile condition hata hawajazitaja. Kwanza suala ambalo limebakia la migration liko upande wao wa core team. Kwa hiyo core team hili liko kwao na wameshalifanyia kazi muda mrefu, na mnaona kasi ya migration inavyokwenda. Suala la KYC tumezidi malengo zaidi ya milioni 18 wako KYC. Suala la hizi dApps nalo pia liko ndani ya mikono yao na nafikiri nao pia litakuwa limekamilika. Lakini yote kwa yote, Pioneers, endelea kufanya mining, usiache. Huu mradi ni mradi wa kimkakati, ni mradi wa kimkakati wa ulimwengu, sio mradi kama nilivyozungumza awali wa mtu mmoja. Lakini pia vile vile kwenye masuala ambayo tunasema mazingira ya nje ya mradi, mazingira ya nje ya mradi ni mazuri, tena mazuri sana. Hii tunasema kwamba external environment factors hii tuiondoe kabisa, kwa sababu mazingira tuliokuwa nayo mpaka sasa hivi, hata mradi ukifunguliwa sasa hivi hautaweza kuathirika kwa mazingira ambayo tunayo nje. Lakini pia vile vile taifa kubwa ambapo huu mradi umetoka katika taifa la Marekani, nafikiri wamefanya uchaguzi salama, umeisha salama, na tunatarajia tarehe 20 mwezi Januari kiongozi ambaye amechaguliwa kule ataweza kupewa madaraka yake rasmi katika ikulu ile ya Washington. Kwa maana hiyo, huu mradi kwenye masuala ya mazingira ya nje, mazingira ya nje mpaka sasa hivi yako vizuri tu na hayana shaka yoyote, lakini ni mradi ambao ndugu zangu ambao mmesimama kumaini, endeleeni kumaini. Huu mradi unakwenda kubadilisha maisha kama walivyozungumza wao wenyewe, wanataka kuleta mabadiliko ya uhuru wa kifedha, uhuru wa kifedha katika ulimwengu mzima, lakini pia kuwe na mgawanyo, lakini pia vile vile kuondoa umaskini, kwenda kuzalisha matajiri wapya. Matajiri wapya watakwenda kuzalishwa kwenye huu mradi. Kwa hiyo ndugu zangu pioneers, nawaomba muendelee kufanya mining, muendelee kufanya mining. Lakini katika kufanya mining huko tuhakikishe kwamba tunakwenda na sisi pia kutekeleza wajibu wetu. Kila pioneers ahakikishe kwamba anakwenda kushiriki katika barter trade. Barter trade ambayo tunataka kuifanya sasa hivi Tanzania ni barter trade ambayo tunataka ifanyike katika vikundi vidogo vidogo. Ina maana mmekutana watu 10, watu wanane, tufanye barter trade. Tusisubiri zile barter trade kubwa za kufanya michango tunakaa mwezi mmoja, miezi miwili. Hapana, tuende katika barter trade katika vikundi vidogo vidogo. Lakini pia vile vile tuhimizeni timu zetu kama wale ambao wamesimama sasa hivi kufanya mining, basi waendelee kufanya mining. Mradi unakwenda kuzinduliwa, mradi unakwenda kuzinduliwa. Na mradi huu muelewe ni tofauti na miradi ambayo imepita, ambayo tunasema ni miradi ya kijadi. Miradi ya kijadi ndio ile ambayo ilikuwa inaingia inategemea demand and supply, inaingia ikiwa katika thamani ndogo, inapanda polepole kukiwa na mahitaji na uadimu wa ile bidhaa. Lakini sisi kwetu huku tuna GCV katika mradi wetu. Mradi wa GCV ni mradi ambao hawa wanaharakati wakiongozwa na Doris CN wameweza kufanya kazi nzuri na kubwa, na mpaka tukaweza kupata thamani. Hatusemi bei ya sarafu yetu, hapana, tunasema thamani ya sarafu yetu mpaka sasa hivi kuweza kufikia dola 314,159. Haya ni maendeleo makubwa, na ukienda hata katika blockchain ukiangalia mifumo yote imekubali kodi Hii ya dola 314,159. Kwa hiyo tuko katika matarajio makubwa sana ya huu mradi kwenda kufanikiwa, na sio tu kwamba open mainnet ije ifunguliwe, hapana. Kikubwa zaidi tunahitaji mradi ufunguliwa na malengo yake yaliyotarajiwa yaweze kutimia. Kwa maana hiyo, ndugu zangu pioneers, kwa video hii ninawaomba kila mmoja atekeleze wajibu wake. Wajibu wa kwanza, hakikisha unafanya mining. Keep mining, keep mining. Hilo la kwanza. La pili, bado tuendeleze kuzidisha kukomaza mfumo wetu kwa kufanya barter trade katika vikundi vidogo vidogo. Kila mkoa uhakikishe unafanya barter trade. Uzuri sasa hivi tuna ma GCV kwa kila mkoa. Kila mkoa kuna ma GCV watatu, kuna head GCV wa mkoa husika, kuna head GCV ambaye anasimamia masuala ya education, kuna head GCV ambaye anasimamia masuala ya ecology. Kwa hiyo haya yote haya yametengenezwa na hawa watu ambao ni wanaharakati wakiongozwa na Doris Yen kuhakikisha kwamba mradi umefanikiwa, na mpaka hatua ambayo tumefikia tumeweza kufanikiwa. Kwa hiyo tusiache kuendelea kufanya mining, tuweze kufanya mining. Na core team wenyewe Disemba mwaka 2023 core team walisema we are created to ensure that Pi Network has the foundation necessary to succeed in the long term. Kwa hiyo huu mradi wao hawauhitaji tu kwamba mradi wa kuzinduliwa alafu uishie katikati, hapana. Ni mradi ambao unatakiwa uzinduliwe, lakini uwe ni mradi wa muda mrefu, sio mradi wa muda mfupi. Ni mradi ambao uweze kuleta matokeo yaliyopangwa, la kuondoa umaskini, kuleta uhuru wa kifedha, kuleta mgawanyo mzuri wa kifedha katika ulimwengu na masuala mengineo mengi tu ambayo kila nchi, familia, mtu binafsi binafsi na taasisi mbalimbali wataweza kwenda kufaidika na huu mradi. Kwa hiyo ndugu zangu pioneers, lengo kubwa la kuzungumza kwamba msikate tamaa. Kwa mara ya kwanza core team wao wenyewe wameweza kutoa tamko ambalo limeleta matumaini makubwa sana. Ile kuzungumza tu kwamba mradi unakwenda kuzinduliwa robo ya kwanza ya mwezi ya mwaka 2025, hiko ni kitu kikubwa. Na pia vile vile wakaongeza zaidi kwamba wanakwenda kutoa tamko tarehe rasmi ya huu mradi kuzinduliwa. Tarehe rasmi ya huu mradi kuzinduliwa. Kwa maana hiyo tutegemee, tuna mategemeo makubwa sana, tuna mategemeo makubwa sana ya huu mradi kwenda kuzinduliwa kama walivyozungumza core team, na hilo halina shaka kwa mara ya kwanza kama ninavyozungumza na ninavyorudia. Kwa hiyo tunachohitajika ni kutekeleza wajibu wetu, kutekeleza wajibu wetu kwa kila mmoja, kuhakikisha kwamba mradi unakwenda kuzinduliwa ukiwa na mafanikio. Hilo ndio ambalo kubwa, hilo ambalo ndio kubwa ambalo tunatakiwa tulitekeleze sasa hivi, tutekeleze na sisi wajibu wetu. Upande wa core team wamefanya kazi kubwa sana. Nikwambia ndugu zangu, mashirika yote makubwa ulimwengu unayoyajua, taasisi zote kubwa ulimwenguni unazozijua zipo kwenye huu mradi. Wewe unafikiri ni mfanyabiashara gani ambaye atakataa, ambaye ameshatengenezewa soko? Pi Network ni soko ambalo limeshatengenezwa. Kwa hiyo wafanyabiashara wote wakubwa wapo kwenye huu mradi wakisubiri huu mradi uzinduliwe. Mradi uzinduliwe na wao waweze kufaidika na soko. Ni nani ambaye unamtengea watu milioni 60, unakusanya sehemu moja, alafu unawaambia lete bidhaa akakataa? Kwa maana hiyo mashirika yote, wafanyabiashara wote wakubwa wamo. Huu mradi unakwenda kuzinduliwa na mafanikio tofauti tulivyoweza kuzuia miradi mengine ikiingia na ikiwa haina uhakika ni kupump and dump, kupanda na kushuka, lakini mradi wetu utaingia sokoni ukiwa katika stable coin. Stable coin kwa maana kwamba itaingia na thamani ya hiyo 314159 kama nilivyozungumza awali, na ni uhakika mpaka sasa hivi kwenye blockchain yetu inasoma hiyo kodi kwa uhakika, na wale wataalamu wa IT wenyewe wanaona kwamba kodi ya 314159 inasomeka bila matatizo. Kinachohitajika ni ushirikiano, tushikamane, tupeane moyo. Kupeana moyo, kuna watu wengine ambao bado hawajapata elimu vizuri ya cryptocurrency, ni wageni, lakini wanachimba hii sarafu. Kwa maana hiyo, haya ambayo tunazungumza tunataka waendelee na wawe na uhakika kwamba huu mradi unakwenda kuwaboreshea maisha yao na mradi unakwenda kufanikiwa.
Hayo ndiyo ambayo ningependa kuwaambia ndugu zangu pioneers wa Tanzania, lakini na hata zile nchi za jirani ambazo zinaongea lugha ya Kiswahili, nao waelewe kwamba mradi unakwenda kuzinduliwa kama walivyozungumza core team wakipitia huyu mwamba wetu Dr. Nicolas Kokkalis ambaye ni founder pamoja na mama yetu au shangazi yetu Dr. Nicolaus, ni Dr. Chengdiao Fan. Kwa hayo machache, ninawaomba kwamba msikate tamaa, mradi unakwenda kuzinduliwa tena na mafanikio ya hali ya juu. Mazingira ya nje ni mazuri, tena mazuri sana, mazuri sana, na tunatarajia kila kitu kitakwenda sawa. Kwa hayo machache, asanteni sana na watakia maandalizi mema ya kuelekea Open Mainnet.